Mimi na Mwijaku tulisoma chuo kikuu pamoja Mzumbe. Mwijaku mnayemuona, tumesoma wote chuo kikuu. Katika yote ambayo anaweza akatukanwa Mwijaku, lipo eneo moja ambalo ametoa somo zuri sana. Kama kijana ambaye anahangaika katika sanaa yake, ameonyesha nyumba yake. Kama kijana ambaye anahangaika katika sanaa yake, ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa mama yake. Na anawauliza, mimi mama yangu nimempa gari, wewe kwako umempa nini? Ukimwangalia Mwijaku kwenye jicho hasi na yale ambayo anayafanya ambayo ni sehemu ya biashara yake, ya kazi yake, usisahau jicho la pili ambalo anakufundisha yeye kama kijana mwenzako. Anakuonyesha mapenzi yake kwa mama. Ni kweli huna uwezo wa kumpa mama yako hiyo gari. Basi tuanze kuona vijana wanaosema mimi leo nimeenda kuona mama yangu nimempa kanga shilingi 8,000.
Wewe umemsikia mkuu wa mkoa Anthony Mtaka?
Nani?
Mkuu wa mkoa Anthony Mtaka.
Ah, ah,
Hujamsikia? Ananizungumzia, hujamsikia? Futa vizuri maji hayo.
amekuzungumzia?
Sio amezungumzia, ametoa mfano kwa vijana kupitia mimi.
Eh. Ah, ah.
Ametoa kwa kupitia hiyo DC1.
Mfano vijana wewe.
Futa hapo, njoo.
Nimeenda kumuona baba yangu nimempeleka Sendos. Tuone vijana wanaosema Mungu hajanipa nafasi ya kujenga, lakini nimeenda kuona kashamba kangu, nimeona ka kiwanja kangu. Tuanze ku build up hayo matamanio kwenye kizazi hiki. Tutakapofika hapo, tutaanza kuwapata vijana wanaosema namshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Njombe kwa sababu nilipeleka wazo langu la mradi kwenye 10% nikapewa milioni 3, nimeweza kufanya biashara hii, nimezalisha hiki. Na vijana wakaanza kuview na kujifunza. Lakini kwa sababu mitandaoni tunalishana ujinga, tuna watu ambao anataka akae ba aonyeshe namna anavyokunywa konyagi mzima peke yake, aonyeshe anavyobugia keivanti. Kuna binti anayetaka aonyeshe shanga zake akiwa bichi. Unaweza kuzalisha kizazi cha aina gani? Na bahati mbaya hawa watu wote wanaofanya mambo ya hovyo anadhani ataendelea kuwa kijana, na ajui kwamba vitu hivi vinaishi kwenye mitandao. Kesho ni mama wa mtu, ni mkwe wa mtu. Kwa hiyo zamani ukitaka kwenda kuchumbia, umri wa hawa akina mama unaoona hapa, wanakuuliza unaifahamu hii familia? Wanasema sifahamu. Wanachunguza, wanakwambia familia hii ina hili, ina hili, ina hili. Hapo katikati hilo jambo limetoweka. Lakini tuko hapa, vijana mko hapa, miaka 10 ijayo hilo jambo litarudi. Unataka kwenda kuchumbia, mtu anaenda kwenye Facebook page, anaona status yako ukiwa unarusha picha zako za shanga ulipokuwa mwanafunzi wa chuo. Anasema huyu ndiye mtu unaenda kuoa. Anakuona ulikuwa unajiuza kwenye mitandao ya Instagram. Maana tutakuwa na kizazi ambacho kitafanya due diligence ya wenza. Baki haki kizazi kilichoko hapa si ndo baba mkwe 2050. Ndo mama mkwe 2050. Kwa utakutana na mama mkwe ambaye amewahi kujiuza mitandaoni. Na anawaambia wateja wake na aina za huduma anazotoa. Sasa hapo ni mama mkwe amezeeka na miaka 60. Sasa binti yake sasa anaenda kuolewa. Unakutana baba mkwe sasa ambaye unamuona amekaliza makeivati na majaki Daniel, sasa ameoza figo. Unaenda kumsalimia, anazungumza, hana nyuma hana mbele. Alafu unapomgugu unakuonyesha huyu baba mkwe wako alikuwa ni aina gani sasa. Unasema hii ndio familia anaenda kwenda kuwa mke au kwenda kuwa mume. Haya lazima mambo watu waambiwe kwamba kwenye wakati wa giza tulipopata uhuru mafundisho yalikuwa ni machache. Mtu aliyezaliwa mwaka 1922 na Mwalimu Nyerere alijifunzia wapi maisha? Kizazi chetu sisi tuna cha kujifunza.
Mifano ya wazazi, mifano ya ndugu, mifano ya marafiki, mifano ya majirani. Unachezeaje maisha kwenye hayo mazingira? Kwa hiki kizazi, pale ambapo tutaanza kufidi yale ambayo tunaona kwamba yana manufaa na wao, wakaanza kujifunza kuyatafuta, watajua kumbe kuna 10%. Katika 10% kuna 4% ya vijana inanihusu. Kuna 4% ya kina mama inamhusu fulani. Kuna 2% ya watu wenye mahitaji maalum. Wataanza kujua kwamba kumbe saizi mabenki yanatoa mikopo kwa makundi ya kina mama bila riba wala bila dhamana. Watajifunza kwamba kumbe moja ya mageuzi makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye historia ya Tanzania toka tulipopata uhuru 1961 ni maamuzi ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuyaelekeza mabenki ya Tanzania na taasisi za fedha kumpa mtu anaitwa mkulima sikio.